Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera Novemba 21 ametoa sababu ya nahodha wa timu hiyo Kelvin Yondani na kipa Benno Kakolanya kujiengua katika safari ya Kanda ya Ziwa.
Unajua, wakati timu kama Yanga inaanza ligi, ina objectif moja. Objectif ya timu ni kuendelea kufanya vizuri, kuendelea kuwina, ikakuwa nyumbani, ikakuwa nje, ni kwetu sisi ni namna moja. Ni namna moja, hakuna kusema kama tunacheza nje, tunacheza nyumbani. Difference iko tu ni uwanja. Ni uwanja, ila kufuatana na uwanja sisi tunafanya mazoezi kila siku uwanja wenye mbaya kushindia uwanja tutacheza kesho. Na wachezaji wanazoea uwanja, haina problem sababu ni mazoezi yote tunafanya kwa uwanja wa udongo, vumbi. Hakuna difference ya kucheza nyumbani na kucheza nje.
Wengi jana kwenye msafara kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuonekana akiwemo Benno Kakolanya, Kelvin Yondani, pengine wakawa na wasiwasi wadau na mashabiki wa klabu ya Yanga kujua pengine nini hatima ya wachezaji hao, pengine wategemee kesho kuwepo kwenye kikosi.
Bo, mimi nalifika usiku wa jana kutokea Congo National Team. Nalitoka Congo National Team, nalifika saa 8 usiku na kesho yake jioni nikakamata ndege wa kuja hapa Mwanza, Mwanza kwenda Shinyanga. Napata habari kama ko Beno, Kevin walikataa. Haiko sema ni safari, walichoka na safari. Nani Gadiel alienda na national team. Huyu nani Faisal alienda na national team, walisafiri na timu yetu hapa leo walikuja. Na Kevin yeye na Beno iko ni mambo ingine au unajua kama maproblem yao, wanasema kama gisi yuko na maproblem hawezi kusafiri. Bo, naliwaambia waache, wasiwapigie simu, waache. Waliwapigia simu wakati walifika, walifunga masimu yao au wakawa wanajibia. Watu manager Cannavaro, Afizi, Omari waliwapigia simu kila mara, hakuna hata mtu mmoja alijibia, walifunga masimu yao, walisema kama hawezi safiri. Bo, mimi nikamwambia muache. Tulicheza mechi mingi, Kevin hakukua. Haikuwa sema kama mechi ilipita vibaya. Donc mchezaji wote atakomboa mwingine. Kwangu mie ni mchezaji mzuri, anaweza kufanya kazi sawa wale wengine waliokosea.
Kwa maana hiyo haikupi pressure kwenye mchezo huo wa ugenini ukiwa kwako wa kwanza kuwakosa hao wachezaji ambao walikuwa wanawatumia mara kadhaa?
Oh, pressure, hakuna pressure yoyote. Wachezaji wanatayarishwa kwa kucheza mechi, ikakuwa nyumbani, ikakuwa nje, namna moja. No, hakuna pressure yoyote.